Life Fitness.
Moto zimwakie. Za moto zimwakie. Sawa. Sawa. Okoto tena.
Oye, sasa.
Oyo. Sawa. Naye. Naye. Naye.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Magomeni Pobobawa kwa kina KHALID MAJEEY. Nimekuja huku kumtembelea bondia ebana wa siku nyingi sana, mkongwe sana, anaitwa KHALID MAJEEY ambaye anategemewa kucheza fight yake moja kali sana pale uwanja wa Kifa itakayofanyika tarehe 16 mwezi wa 6. Naona tarehe 17 mwezi wa 6 itakuwa siku ya Eid al-Hajj. Pambano ambalo litakuwa ni la kipekee sana litakalofanyika siku ya Eid. Bana, pambano hilo kati yake na bondia kutoka Goms, Gongo la Mboto, si mwingine bali ni Saidi Zungu. Bana, fight moja kali sana. Saidi Zungu nadhani mnamuelewa na mnampata. Mechi zake huwa zinaisha kiutata utata. Ni mtu ambaye siku zote hapoi, ni wa moto mwanzo mwisho. Maana kama unavyomuona KHALID MAJEEY yupo katika maandalizi makali sana kuelekea pambano lake ya tarehe 17 itakalofanyika mwezi wa 6 siku ya Eid al-Hajj. Hakikisha usikose. Yes, kama unavyoona tupo hapa na champion KHALID MAJEEY aweze kutupa ripoti kamili kuelekea pambano lake la tarehe 17 litakalofanyika ndani ya uwanja wa Kifa pale maeneo ya Mburahati. Pambano ambalo limeandaliwa na Kwame Sports. Bana, pambano ambalo ni mojawapo pambano kali sana. Siku ya Eid hakuna fight yoyote itakayochezwa siku hiyo. Wapenzi na mashabiki wa mchezo wa ngumi, hakikisha mnakuwepo katika pambano ambalo kusema kweli ndio pambano litakalotoa burudani ndani ya siku ya Eid al-Hajj. Bana, kati ya KHALID MAJEEY na Saidi Zungu. Mambo vipi?
Pana poa kabisa.
Kazi mazoezi.
Alhamdulillah, naendelea vizuri, niko vizuri na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimejiandaa vizuri kwa uwezo wake Allah na kila kitu kinaendelea vizuri. Naomba wadau wote wa ngumi na washabiki wajitokeze kwa wingi, kwa sababu mimi mwenyewe nadhani wananitambua. Sinaga kazi za kuongea ongeaga sana. Kazi zangu zimenyoka na nimejiandaa vya kutosha kwa muda mrefu sana. Hiki huyu kaingilia tukati kwa sababu kuna mtu ambaye nawalenga, kuna watu wanajijua wenyewe. Yani mimi sasa hivi nimekaa kikazi na siko tayari kuongea sana na mengi sana kutoka moyoni. Kwa hiyo huyu mtoto wa Gongo la Mboto kayakanyaga. Yaani kayakanyaga, kadandia gari kwa mbele, kitachomkuta wenzake wataenda kuhadisiana. Mimi nachowaambia washabiki wa ngumi, Mburahati, Mabibo, Magomeni, waje kwa wingi, waje kwa wingi mechi. Kusema ukweli, yani sidhani kama atatoboa. Hawezi kutoboa.
Lakini Saidi Zungu namjua vizuri.
Namfahamu vizuri, ni bondia mzuri na mheshimu kutokana amecheza fight nyingi na mkongwe, ashaye kumpiga paka Ibrahim Class, kwa hiyo namfahamu, lakini hawezi kutoboa.
Kuendana na spidi yake na jinsi unavyomfahamu na tuhakikishia vipi kwamba fight hii kweli wewe unashinda, kwa sababu yeye mwenyewe wewe unasema uko vizuri na yeye anadai yuko vizuri kama wewe unavyodai uko vizuri.
Hiyo ni kweli, hayo maneno tu, lakini mimi nakuhakikishia kwamba hawezi kutoboa. Yaani hizo round ataziona chungu. Yaani mapema sana, ile game kwangu ni nyepesi kwa, yani sana sana. Siwezi kuongea raundi ya ngapi, ila hawezi kutoboa kumaliza raundi zote.
Vizuri sana. Vipi unaonaje boxing yetu jinsi inavyokwenda kwa sasa? Support mnayoipata kwa wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi inaridhisha?
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na jimu yetu ya MBM imeweza kunifanya nimekuwa bora zaidi kutokana kuna vitu waliviona wakubwa wangu wakaniweka chini, watoto wa Magomeni wakaniambia bwana kaa hapa MBM kuna kitu kikubwa tunakitengeneza, wakashirikiana na kocha wangu Kwame Nkrumah, uwanja wa Kivita tunatengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo tumeona Azam wana support na UKC una support kwa mchango wako mkubwa sana kwenye ngumi. Yaani umekuwa kipaumbele sana. Yaani mimi nakushukuru kwanza wewe. Yaani wewe ni mtu ambaye unatufuata huku chini sisi tulipo. Watu wengi hawajui sisi tunatoka wapi, wengine hawatujui, lakini unatufuata, unatujua na wewe kutokana ulikuwa mwana michezo, una support na sisi hatutokuangusha. Tunasema endelea kupambana na sisi na sisi tutashika Tanzania yetu itafika mbali.
Vipi, una kipi cha kuambia mabondia wenzako? Nini mrekebishe? Nini kifanyike ili muweze kufanya kitu kilicho bora zaidi, boxing izidi kuwa na maslahi kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania?
Kikubwa kabisa kwanza napenda kushukuru hilo swali uliloniuliza ni zuri sana. Cha kwanza kabisa mabondia atakuwa nidhamu kwa viongozi wao, kwa makocha wao na kwa wadau wao, kwa sababu bila watu wao hatuwezi kufikia malengo yetu. Na ili mimi kuonesha mfano, mimi nimejitoa kwa wenzangu watoto wa Magomeni, wamekaa wameniambia bwana Khalid, inawezekana mchezaji bado ana nguvu ya kufanya vizuri, wamenituliza na mimi nimetulia. Kwa hiyo tuwaheshimu viongozi wetu, tuwaheshimu wadau wetu na makocha wetu, tutafikia malengo.
Asante sana. Vipi fight yako hii ya tarehe 17? Kwa sababu na muda mrefu hatuja kuona kwenye fight zinazochezwa, na naamini kabisa kwamba itakata kiu, au sio? Kwa mashabiki na wadau ambao maskani yako hapa Pobobawa MBM, wategemee nini hasa siku ya Eid al-Haji?
Hii ni fight yangu ya tatu tangu nimetoka kucheza mechi za zamani. Nilikaa mwaka mzima sijacheza na nimecheza na Tojo, nimeshinda kwa point. Imekuja mechi nyingine mwezi mmoja nimecheza main event tena nimeshinda knockout round ya pili. Hii ni fight yangu ya tatu tangu nimerudi. Kwa hiyo sijaonekana kwenye TV kubwa, kwenye magame makubwa, lakini tayari nishacheza fight mbili na nimeshinda zote. Hii ni fight yangu ya tatu na wanajua kama mimi spoi, mimi mwanangu spoi, na nachokuahidi na nachoahidi wapenzi wa Magomeni yote, hii mechi mapema sana. Ni mechi hii mapema sana kwa sababu kuna watu nimewalenga. Nitakuja kuongea siku ya mechi yangu ya tarehe 17. Huyu mtoto atoboi. Atoboi.
Nini cha mwisho cha unamwahidi nini Zungu? La mwisho ambao unahitaji kumsisitiza Zungu?
Zungu namsisitiza afanye mazoezi kwa sababu mazoezi atampunguzia kipigo. Afanye mazoezi ampunguzie kipigo. Ana namna nyingine. Ila mimi namwombea dua kwa uwezo wake Allah ajalie sikio aje na afya njema, awe amekuwa awe fiti, afanye mazoezi ili kipigo kidogo kipungue na asije kuchekesha, ajikazekaze kidogo.
Kitu tunachokuletea siku ya tarehe 17 ni kitu kizuri kutoka kwa bondia wetu Khalid Manjei. Kajiandaa vizuri na yuko vizuri kwa mchezo huu wa tarehe 17 sikukuu.
Vizuri. Unaonaje kuendana na jinsi kwa uzoefu wako na bondia wako jinsi unavyomuelewa fight hii anashinda vipi, raundi ya ngapi, nini, ili mashabiki wawe na mtazamo na taswira ambayo itakayowapa uhakika siku ya fight?
Sasa sisi tunapenda ladha. Sisi tunapenda ladha, hatutaki tumpige mapema kwa sababu ni wa kawaida. Yaani hana uwezo wa kucheza na bondia wetu. Yaani ni wa kawaida sana. Ila kubwa asichukulie poa, yani afanye mazoezi ili tusimpige raundi za mama, kwa sababu sisi washabiki tunataka burudani. Na Manjei jinsi alivyojiandaa anatuletea burudani, anatuletea ladha nzuri tarehe hiyo, tarehe 17.
Mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Fresh kama kazi kazi.
Kazi kazi. Hebu tuambie kuelekea tarehe 17 pambano la Khalid Majey na Saidi Zungu, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Kuelekea pambano hilo tunawaambia mashabiki wa Mumbamba waje kwa wengi na wana Magomeni wote, kwa sababu kama alivyoongea mwenyewe bondia na mwalimu wake, sisi viongozi upande administration tumemwandaa Khalid Manjee kwa muda mrefu, sio kwa ajili ya huyu tu. Khalid anafanya mazoezi ya kujiandaa kwa bondia yote atakayekuja. Kwa hiyo Saidi Zungu aje vizuri kama alivyosema bondia, afanye mazoezi na mwalimu kasema tunataka tuone ushindani. Sisi tuna uhakika Khalid Manjee tulivyomwandaa anapata matokeo mazuri kwenye pambano hili.
Kwa hiyo ushindi ni uhakika.
Ushindi uhakika. Tunaomba wana migomigo wote waje uwanja wa Kifa Mburahati, wilaya ya Kinondoni, Ubungo, mkoa mzima wa Dar es Salaam, waje waone fight. Itakuwa siku nzuri, siku ya Idi. Watu wengi watakuwa mapumziko, waje waone yule mtoto anakuja huku ugenini, huku kwetu. Kwa hiyo watu wote wajitokeze, tuje tumbebe ndugu yetu Manjee, tupate matokeo ambayo tumeyatarajia kutokana na alivyojiandaa.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hawa ni wadau wa mchezo wa boxing maeneo ya Magomeni Pobobawa. Bana, kama ulivyoona katika maskani yao hapa MBM Kaskazi. Ripoti kutoka kwa Khalid Majey, nadhani umemsikia na umeona training yake, jinsi alivyo fresh, yuko fiti kwa ajili ya kumkabili Saidi Zungu. Na kocha vile vile ametoa ripoti kamili, kwa hiyo kazi ni ya uhakika. Hakikisha unakuwepo uwanja wa Kifa Mburahati, wilaya ya Kinondoni. Bana, hiyo tarehe hifadhi, tarehe 17 siku ya Eid al-Hajj mwezi wa 6. Bana, kazi kazi zitapigwa mwanzo mwisho, si mchezo. Asanteni sana. UKC TV tuko pamoja. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, Football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.